Bana, habari wakati huu, shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United, karibu tena United TZA, tuongee machache kuhusu kila ambacho kinaendelea pale Manchester United. Ikumbuke kwamba dirisha la usajili la Januari bado liko wazi na klabu mbalimbali zinaendelea kuhangaika kuona kama zinaweza kuboresha vikosi vyao. Manchester United pia ni miongoni mwa klabu ambazo zinapambana kuona kama zinaweza kusajili watu fulani, lakini pia kupunguza baadhi ya wachezaji ambao hawatakiwi kwenye kikosi. Lakini kwa ujumla tumeona kwamba dirisha hili la Januari huwa ni gumu sana. Kwa nini dirisha hili huwa ni gumu? Ni changamoto gani ambazo zinasababisha dirisha la Januari liwe gumu kuliko dirisha la kiangazi, na ni mambo gani ambayo Manchester United kama klabu wanaweza kufanya angalau kufaidika na dirisha hili dogo la mwezi huu wa kwanza Januari 2025? Basi katika video hii tunakuletea uchambuzi mahiri kabisa kutoka kwa Director Mafeelings, mchambuzi na shabiki wa Manchester United, anakufafanulia kwa kina kabisa kwa nini dirisha hili la Januari ni gumu na kipi ambacho Manchester United wanaweza kufanya ili angalau kufaidika na dirisha hili la usajili. Karibu sana, msikilize kwa makini, na mwisho wa comment hapo chini unaweza kutuachia maoni yako kila ambacho kimezungumza na maoni yako pia kuhusu video hii kwa ujumla. Karibu sana, ni hapa hapa tu United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.
E bwana, mambo vipi mdau wa Manchester United? E bwana, safari hii bwana, karibu kwanza. Cha kwanza acha nikukaribishe kwanza, kwa sababu yani mambo ni mengi ya Manchester, muda mchache, lakini mimi nataka nikukaribishe bwana, karibu kwenye channel hii ya United TZA kama mdau wa Manchester United, na mimi ni mchambuzi wako Director Mafeelings. E bwana, safari hii bwana, kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache, ila safari hii nataka nikwambie kuhusu usajili. Kwa nini nataka nikwambie kuhusu usajili? Kwa sababu kuna habari nyingi sana kwamba Manchester wanahitaji wachezaji wapya, wachezaji wapya, na ni ukweli, ni ukweli wapo, kwa sababu sisi kwa kiukweli sisi ni viwete. Sio kwa nia mbaya, kwa sababu viwete nao ni binadamu, lakini ni viwete kwamba katika uchezaji wa mpira kwamba ni sisi tuna wachezaji ambao tunawalipa hela nyingi, lakini hawafanyi chochote, na tunahitaji wachezaji wapya. Ila sasa hili dirisha ni dirisha ya Januari, na dirisha ya Januari ni dirisha moja gumu sana, ambapo sasa hivi au kwenye video hii nitakueleza kwa nini dirisha ya Januari ni gumu sana. Nitakueleza mambo haya matatu kwa nini dirisha ya Januari ni gumu sana, na mambo ambayo umeyasikia au wachezaji ambao umewasikia tutakuja kuwasajili dirisha hili la Januari ni habari zinaweza ni za uongo, ila uhakiki upo katika mkopo. Kuna wachezaji ambao wanaweza wakaja kimkopo, na wachezaji mpaka saizi ambao wanahusishwa na mkopo kuja Manchester ni kuna huyu Vlahovic anatokea Juventus, ni striker huyu. Alafu kuna mwingine Muani anatokea PSG, au ndo wanahusishwa kwa mkopo. Na kwa nini wao ni mastriker? Kwa sababu mastriker, kwa sababu Zirkzee anataka kuondoka. Huyu Zirkzee anataka kuondoka, anataka kwenda Juventus. Sasa inaonyeshwa kwamba tukimpeleka Juventus tutamleta Vlahovic, inaweza kama ni swap deal kwamba anaweza kula, anaenda kula, afu yule anakuja huku kwetu kimkopo. Sasa haijulikani kwamba anaenda kimkopo au anaenda moja kwa moja, lakini inaonyesha kabisa Zirkzee anataka kuondoka kulingana na jinsi alivyoianza Manchester. Naona pressure ni kubwa, alafu hakutegemea ambayo ameyakuta. Sasa bwana, acha niruke kabisa katika kwenye issue yenyewe kwamba kwa nini dirisha la Januari ni gumu sana kusajili na kwa nini Manchester mpaka saizi ni mkopo tu. Cha kwanza jua kwanza, mkopo ni bure. Mkopo sio ambao unatoa hela. Mkopo yani hela ambayo inatoka ni kwenye mshahara wa mchezaji, na hayo inakuwa ni kwenye makubaliano kwamba kama mchezaji anachukua 200,000 kwa wiki, inaweza kama labda Manchester akamchukua kimkopo akamlipa either 50-50 kwamba anamlipa 100 kwa wiki au akamlipa hata robo labda 50 kwa wiki, inategemea na makubaliano na timu na timu. Lakini mimi nakwambia mambo matatu kwa nini dirisha la Januari ni gumu sana. Jambo la kwanza, dirisha la Januari ni dirisha moja ambalo mzungu anakuambia ni desperate. Yaani dirisha ambalo kwamba yani timu nyingi ambazo zinataka wachezaji katika muda wa Januari wanakuwa wako desperate, yani kwamba wanakuwa katika hali ya kwamba kuna ulazima, yani wanakuwa katika mshamsho, yani kwamba yani sijui nisemaje kwa lugha yenyewe ambayo ya kueleweka, lakini nadhani wewe kama mdau wa Manchester utakuwa unanielewa kwamba wanakuwa wanaonyesha ulazima, kwa sababu ukiangalia hali ya Manchester sasa hizi kama kuna ulazima. Hasa hilo dirisha likuwa hivyo au kwamba ulazima ukiwa hivyo, inakuja kwamba mchezaji au wachezaji wengi wanakuwa very expensive, kwa sababu ukiwa unaonyesha una ulazima hata kwenye maisha ya kawaida, Kama una ulazima wa kutaka kitu, unaweza kukuta unauzwa bei moja kubwa sana. Kwa wachezaji wanakuwa very expensive kwa sababu ya desperate. Alafu lingine ni kwamba wachezaji wengi kipindi cha Januari hawapendi kwenda popote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni katikati ya msimu. Na wewe kama mchezaji ukitolewa huko ulipotolewa ukaenda kwenye timu mpya, basi kila mtu atakuwa anakuangalia wewe, kwa sababu wewe umeletwa pale ili ulete mabadiliko. Kwa wachezaji wengi wanaliogopa dirisha Januari kwenda kwenye timu mpya. Ndio maana hata ukiangalia Osimhen alikuwa amehusishwa kuja Manchester, lakini akakataa kwamba atakubaki Galatasaray kimkopo mpaka mwisho wa msimu. Kwa sababu gani? Anaogopa dirisha Januari ni dirisha moja ambalo lina pressure kubwa sana kama mchezaji. Alafu jambo la tatu ambalo ni jambo la mwisho, dirisha Januari ni fupi sana, kwa sababu linakuwa lina muda mfupi kwamba ni katikati ya msimu, kwa hiyo mambo inabidi afanyike haraka haraka. Yaani inakuwa kama dirisha fulani la kama lipo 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 yani. Kwa hiyo hayo ndio mambo matatu ambayo linafanya dirisha ya Januari linakuwa gumu sana. Cha kwanza ni desperate, dirisha ambalo mtu anakuwa ana ulazima wa kufanya kitu fulani kulingana na matokeo yake au kulingana nafasi alikuwepo kwenye ligi. Alafu cha pili ni dirisha fulani ambao wachezaji wenyewe wanaliogopa kwa sababu lina pressure kubwa sana. Alafu cha tatu ni dirisha fulani ambalo ni fupi sana. Ndio maana mpaka saa hizi Manchester inavyoonekana ni kwamba watakuwa wanataka mkopo zaidi, ambao mkopo ni bure kuliko kumnunua mchezaji kwa bei kubwa sana. Hayo ndio mambo matatu. Kwa hiyo wewe kama mdau utakuwa unaelewa kuanzia sasa hivi kwamba kwa nini dirisha ya Januari ni gumu sana kulifanyia au kufanya mambo ambayo wewe kama mdau unataka yafanyike. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, kama mdau inabidi usubirie subiria kwamba Manchester anafanya nini. Lakini kiukweli inavyoonekana kuna huyo Vlahovic, kwa sababu kama Zirkzee akienda Juventus basi Vlahovic anaweza akaja, kwa sababu Vlahovic akiwa kule Zirkzee naye ni striker, atakuwa kama anapoteza muda, kwa hiyo anakuja huku kimkopo kuonyesha kama kuna option ya kumnunua msimu wa masika. Haya bwana, kwenye comment hapo utaongea chochote unachotaka kuongea, usisahau kulike, kushare vile vile.
Asante sana. Huyo alikuwa ni mchambuzi na mwanasoka na shabiki wa Manchester United, Director Mafelings, ambaye ametufafanulia kwa kina kwa nini dirisha la usajili la Januari ni ngumu sana. Asante sana Director Mafelings kwa uchambuzi huo, lakini we mwanasoka pia hapo chini unaweza kutuandikia maoni yako kwa kila ambacho kimezungumzwa. Si hakikisha unatufuatilia mitandao mingine ya kijamii kule X, TikTok na Instagram. Jina ni hilo hilo United_TZA. Tutakutana hapa wakati mwingine kwa habari zaidi kuhusu klabu yetu ya Manchester United.
Dive into the world of sports with United TZA.